Wako wale ambao wametamka shahada lakini wamejiingiza katika mambo ya shirki makubwa kabisa. Shirki zingine ziko wazi, zinafanyika, zinaonekana wazi wazi. Na leo tukizungumza masala ya shirki, watu wengi akili zao zinakwenda mbali kabisa, zinakwenda katika ibada ya masanamu ile iliyofanywa na wale Makuraish, au ile ambayo bado inaendelea leo na baadhi ya wanadamu katika ulimwengu huu wanaabudu sanamu, kama ni ng'ombe au sanamu aliyetengenezwa, leo bado wanaendelea kuabudiwa na baadhi ya wanadamu. Akili ya mwanadamu inakwenda huko peke yake, anasahau kuwa shirki kama alivyoitaja Mtume alayhi salatu wasalam ni jambo ambalo wakati mwingine linakuwa ni jambo limefitamana, jambo lililojificha, linaweza kuwa liko ndani ya maisha ya Muislamu, yeye mwenyewe hana habari. Liko katika maneno ya Muislamu anayatamka, yeye hajui kwamba anatamka maneno ya shirki. Kuna mambo anayafanya hajui kwamba anafanya mambo ya shirki. Na kuna shirki zingine zinakuja kwa njia ya ibada. Shirki inatengenezwa, imetolewa katika ile njia ambayo walikuwa wakifanya Quraysh zamani, siku za jahilia. Akanatengenezwa sanamu, anatundikwa mbele ya Kaaba, anaambiwa hadha ilahukum. Shirki walioifanya watu wa Musa, wakatengeneza ndama, wakaambiwa watu wa Musa hadha ilahukum wa ilahu Musa, yule ijil aliyetengenezwa. Sio hiyo peke yake. Shaitan amepata njia nyingine ya kuwahadaa wanadamu, akawatengezea shirki kwa njia au kupitia kwa ibada zao wanazozifanya, hizi ibada wanazozifanya. Akaja akamwambia mwanadamu maneno haya: wewe mwanadamu, ewe fulani, wewe huwezi kumwabudu Mola wako moja kwa moja, huwezi. Sikiza maneno haya ya Iblis, ya shaitani, ambayo maneno haya siku ya kiyama shaitani mwenyewe atakwenda kuyaruka na atakwenda kuyakana. Haya maneno shaitani siku ya kiyama atakwenda kuyakana na kuyaruka kabisa, atasema sikuyasema. Anamwambia mwanadamu, wewe huwezi kumwabudu Mola wako moja kwa moja, huwezi. Mpaka nifanyeje? Mpaka uweke kitu baina yako wewe na yule Mwenyezi Mungu unayemwabudu. Kitu hicho kinaitwa wasila. Naam. Nini wasila? Mimi nitakuonesha wasila nini. Amshika mkono, ampeleka paka kaburini. Waliona ile kaburi, ile kaburi la mtu mkubwa sana. Huyu ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani al fulani. Hiyo ni kweli au si kweli? Kweli, huyu ni mtu mkubwa. Pengine si mtu mkubwa wala si chochote, ni mtu anatoka jahazini papa kaja pale pale akaekwa. Amwambie sasa, maombi yako yapitishe wewe kwa huyu, kwa sababu huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale mawalii wa Mwenyezi Mungu maombi yao hayana kizuizi, wewe maombi yako hayana kizuizi, yafika paka pale juu ya sakafu yaanguka. Huyu wali dua yake direct inakwenda moja kwa moja, pitisha hapa. Hivyo hivyo. Na yeye anafuata hivyo hivyo alivyomwambia shetani. Na huyu shetani si lazima awe ni shetani hasa, la. Mwenyezi Mungu anasema shayatin al-insi wal jinni, kuna mashetani wa binadamu na mashetani wa majini. Aweza kuwa huyo aliyekuja ni shetani wa jini, na anaweza kuwa ni shetani wa binadamu, na anaweza kuwa ni wote wawili wamekuja wakakwambia maneno haya. Angalia leo idadi ya Waislamu wangapi wameingia katika fitna hiyo na wameingia katika balaa hiyo aliyoleta shetani. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Muislamu mwanadamu ndani ya Qur'an, amman yujibu almudtarra idha daa, nani anayeitikia maombi ya yule aliye na shida wakati anapomwomba? Sikiza maneno haya kwa makini ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anakuambia Nani anayeitikia na kupokea maombi ya yule aliye na dhiki wakati anapomuomba, wayakshifu sua, na yeye anayeondoa balaa, wayaj'alukum khulafaa al-ardi, na anawafanyeni nyinyi kuwa ni makhalifa juu ya ardhi. A ilahum ma'a Allah, nani mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla? Nani mwingine? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wanazuoni wa tafsir wanasema katika Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aya zote zilizokuja ndani ya Qur'an zinazoanza na idha sa'alaka au yasalunaka, ndani ya majibu yake Mwenyezi Mungu anaanza qul. Qur'ani nzima. Wa yasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, yasalunaka 'anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul, mpaka mwisho wa Qur'an aya zote isipokuwa aya hii. Idha sa'alaka ibadi anni, Mwenyezi Mungu hakusema faqul inni qarib. Wanasema wanazuoni wa tafsiri, katika kuondoa neno la qul peke yake linaonyesha kwamba hata mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam inapokuja katika masala ya mwanadamu kumuomba Mola wake, hata mtume mwenyewe hayuko. Mwanadamu anaomba direct, kwa sababu mtume mwenyewe Muhammad alayhi salatu wasalam Mwenyezi Mungu amemwambia ndani ya Qur'ani sehemu mbili ndani ya Qur'an, katika suratul A'raf na katika surat Yunus, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe juu ya nafsi yake haimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Yeye mwenyewe mtume wetu alayhi salatu wasalam ataimiliki vipi wewe nafsi yako madhara na manufaa, isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia aqida ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijenga katika moyo wa mu'min na moyo wa Muislamu. Leo shetani amefaulu katika kuifanya kazi hii, akawapoteza wengi katika wanadamu, wengi sana, wengi katika wanadamu. Akaenda akawawekea mambo haya ya shirki mpaka ndani ya ibada zao, ndani ya ibada zao kabisa akawekea. Akawaambia hamwezi nyinyi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, huyu ni wali, mpaka mupite kwake. Akaleta mambo mengi ya balaa huyu shetani. Mwenyezi Mungu anasema alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar. Kwa hivyo yoyote ambaye ataweka pamoja na Mwenyezi Mungu kuna Mungu mwingine na kuna Mola mwingine na kuna nguvu nyingine iliyo sambamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liwe ni kaburi, iwe ni hirizi, iwe ni chombo, iwe ni nguvu, iwe ni kitu chochote ambacho mwanadamu anajiwekea sambamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaingia katika fungu la alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar. Nini malipo yao ya Allah? Mola Azza wa Jalla anasema fa alqiyah, anarudia amri yake, alqiya fi jahannam, analeta tikrar ya taakid, taakid inakuja fa alqiyahu. Kwa hivyo mnendeni mkamtumbukize wapi? Fil adhabi ashadid, katika adhabu iliyo kali, adhabu iliyo na nguvu, nendeni mkamweke huko mkamtumbukize. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe fitna ya shirk katika ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.